Pia sisi kama wachezaji tuko salama. Nilichoongea nadhani kitakuwa sio kigeni sana na nilichoongea hapo nyuma kwenye mchezo wetu wa Ruvu Shooting. Sisi tuna mchezo mgumu ambao unaendelea kesho, ambao sisi tunahitaji pointi 3 ili kuweza kuipa heshima ya klabu mwishoni mwa msimu ambao ni ubingwa. Kwa hiyo nadhani sisi kama wachezaji tuna morali nzuri ya kufanya vizuri zaidi ili kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wetu wa Mwadui siku ya kesho, kwa sababu ukiangalia ni mchezo muhimu sana na tunamkimbiza mtu ambaye hayuko mbali yetu. Kwa hiyo Mwadui sio timu mbovu, ni timu nzuri. Ukiangalia raundi ya kwanza tuliwafunga goli 5 nyumbani kwao, lakini katika FA waliweza kutusumbua sana. Haijalishi wako katika msimu wako mwishoni, lakini siku zote ndio inakuwaga mechi ngumu sana, kwa sababu wachezaji wengi duniani ndio wanakuwa na dharau sana mchezo huo. Kwa hiyo mimi nadhani kwetu sisi tunahitaji pointi 3 kwanza kuipa heshima klabu. Kwa hiyo tunahitaji kesho tuweze kupata pointi 3 hizo kutoka kwao. Ninachoomba tu mashabiki wa Yanga waweze waje kwa wingi ili kuweza kufikia yale malengo ambayo tumeweza kuwawekea katika klabu yetu hii kwa sasa.
Maandalizi yetu ni mazuri. Tulitoka kushinda mechi iliyofuata, na kama nilitangulia nafikiri mkutano uliopita kwamba ule muda ambao ligi ilisimama kupisha mechi za kimataifa ilipatia nafasi nzuri ya kujiandaa vizuri. So ni kwamba tumejiandaa vizuri sisi kwa mechi ya kesho. Nafikiri mechi hazijaisha. So tuombe Mungu mechi zinazofuatia, na imani utamwona Ramadhani Kabwili. Kwa sababu kwanza nafundisha kwa kila mtu kumpatia nafasi. Huwezi kumjudge tu mtu through training. So unapompatia nafasi ndio unamjudge kama huyu anaweza kucheza kwa kiwango gani. So nina imani mechi zinazofuatia ama zilizobakia utamwona Kabwili bila tatizo lolote. Kabwili. So mimi nasema tu marekebisho ni parts and parcel ya football. Kuna vitu tutarekebisha na kila mechi na mpangilio wake. Kwa hiyo unaweza ona leo Kabwili anaanza, kesho anaanza nani, kesho anaanza nani, hiyo ni mpangilio wake. Lakini na imani Kabwili mtamuona tu kwenye goal na mabadiliko mengine ambayo wachezaji baadhi ambao tutajaribu kuwapa nafasi ili tuwaone.